نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، بعد. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Ndugu zanguni, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na pia nakuhusieni nyinyi katika jambo hili la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, hakika kila mmoja katika sisi na Waislamu wote anapofanya amali yoyote ataraji amali yake ile ikubaliwe na apate ujira ulioahidiwa. Haya ndiyo malengo ya kila mwenye kufanya amali, si amali za akhera tu, bali hata amali hapa tunazozifanya kwa ajili ya dunia, yani kwa ajili ya maisha yetu, kupata riziki na mambo mengine. Yule anayefanya biashara sokoni hataraji apate faida kutokana na biashara yake, na pia mfanyakazi ofisini, mashuleni, wakulima mashambani, wote hawa kila mmoja ataraji apate faida na ujira wa kazi yake anayoifanya. Hivyo hivyo na amali tunazozifanya ambazo kwa ajili ya akhera, kila mmoja ataraji apate ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali hiyo basi, ni vizuri kufahamu ni sharti zipi ambazo ili amali ya mtu ikubaliwe mbele ya Allah azifate na ashikamane nazo, na afahamu kabisa kwamba asipotimiza sharti hizo ataswali, atafunga, atatoa sadaka, atahiji na atafanya amali nyingi ambazo ni nzuri kwa uoni wake, lakini kwa kuwa hajatimiza zile sharti afahamu kwamba amali hizo hazikubaliwi. Kwa hiyo ni zipi shurutu qubuli al-a'mali inda Allahi azza wa jalla? Ni zipi sharti za kukubaliwa mtu amali zake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hizi lazima mtu azifahamu, bila hivyo atakuwa anafanya kazi ya kujichosha katika mwili wake. Lazima afahamu ni sharti zipi ili amali zake zikubaliwe, kwamba ndio washikamane nazo hizo sharti za namna hiyo. Hibati fillahi, yashtaritu fil ibadati hatta tuqbala inda Allahi azza wa jalla wa yu'jara alaiha al-abdu ay yatawaffara fiha shartani. Sharti zilizowekwa katika ibada zote ili akubaliwe Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mja na alipwe amali zake hizo ni sharti mbili, zipatikane sharti mbili. Ashartu alawwal, sharti ya kwanza, al-ikhlasu, ikhlasu lillahi azza wa jalla. Qala ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Wa maana al-ikhlas huwa an yakuna murada al-'abdi bijamii a'malihi, bijamii aqwalihi wa a'malihi dhahira wal batina ibtighaa wajhi Allahi azza wa jalla. Maana ya ikhlas hiyo tunayozungumza, tumesema sharti ya kwanza ni ikhlas. Tukasema Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika kitabu chake akisema, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din, yani wanadamu hawakuamrishwa jambo lolote wakati wanapofanya hizi ibada, ila wameamrishwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtakasia dini yake, kumtakasia dini yake. Kwa maana wanapoifanya wao wanakusudia kulipwa na Allah peke yake, wasitafute ujira mwingine usiokuwa huo. Ndio kumtakasia nia Allah subhanahu wa ta'ala. Amali yoyote unaoifanya ukiamini hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukiifanya ulenge kupata ujira kwa Allah, ulenge kutafuta radhi za Allah katika amali yako ile. Usije ukawa na vifikira fikira vingine vilivyo kando ya hiyo, kwa sababu amali tunazozifanya ni nyingi, lakini kama tutakavyoona mbele, likulli mri'in ma nawa, kila mtu ana anachokinuia akifanya amali. Kwa hiyo al-ikhlas ayakuna muradu al-abdi bijamii aqwalihi wa amalihi dhahira wa batina ibtighaa wajhi llah, ni iwe makusudio au matakwa ya mja katika kauli zake zote na pia na matendo yake yote yaliyo dhahiri na yaliyo siri, iwe kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaposema hivyo tunakusudia au tunamaanisha kwamba amali unazozifanya kwa maneno na amali unazozifanya kwa matendo, kuna matendo ya ulimi, kuna matendo ya viungo vingine. Tena si hivyo tu, hayo matendo ya ulimi unapoyafanya na matendo ya viungo vingine lazima yafungamane na nia iliyoko moyoni. Kwa hali hiyo basi, hayo maneno yako unayoyasema ukiitakidi ni ibada, uyaseme kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na hayo matendo yako unayoyafanya kwa kuitakidi au kwa kuamini hii ni amri Allah subhanahu wa ta'ala aliyoniamrisha niifanye, basi uifanye kwa kutafuta radhi za Allah, kwa kutegemea ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, unaposema subhanallah mbele za watu, hata kama watu wakikusikia ukitamka tamko lile, lakini ulenge kwamba namtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, na hivi ndivyo anavyotaka. Ukisema Allahu akbar, ndio maana ya maneno ya kiibada, au ukisema alhamdulillah, au ukisoma Qur'ani, au ukifanya istighfari na maneno mengine mengi ambayo tunaitakidi ni ya kiibada, uyafanye ukitaraji ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si vinginevyo. Na matendo mengi ambayo tunayafanya, tunaswali swala tano, tunaswali swala za sunna, tunafunga.
Tunakwenda kuhiji, tunatoa zaka, tunatoa sadaka, tunakwenda kuwatembelea wagonjwa na sehemu nyinginezo tunazokwenda kwa ajili ya makusudio tu ya ibada. Iwe tunapofanya yale twataraji kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atulipe, si kutafuta visababu vingine na kutafuta ujira mwingine usiokuwa thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Tutahadhari na hili. Si hivyo tu, bali kuna matendo ambayo hayo ni ya dhahiri. Sasa kuna matendo ambayo ni ya batini, kwa maana ya siri tunayoyafanya. Matendo ya siri ni zile amali ambazo tunazifanya kwa moyo, kumkumbuka Allah na kuamini baadhi ya mambo ya ghaib ambayo hayaonekani. Yote tuyafanye kwa ajili ya kutafuta ujira wa Allah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala akieleza watu waliofanya amali zao kwa ikhlas, akisema innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa wala shukura, kwa hakika sisi tunakulisheni kwa ajili tu ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wala hatutaki kutoka kwenu jazaa, yani malipo, wala shukurani. Hii ni mfano anaotakiwa kuwa mtu anapofanya amali yoyote, kamlisha mtu, kamnywesha mtu, kamvika mtu, naona kaswali, kafunga, katoa sadaka, aseme hivyo moyoni mwake na hata kwa maneno. Kwa hakika si vinginevyo, tunakulisheni kwa ajili ya kutafuta tu radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, hatutaki kutoka kwenu malipo wala shukurani. Hivi ndivyo anavyotakiwa mtu awe. Lao watu wangefungamana na maelekezo haya, kungekuwa na utulivu mkubwa. Lakini leo mtu anapomsaidia mtu jambo lingine au jambo lolote, huwa akiondoka pale ataraji kwamba lazima ule mtu amsaidie naye siku moja, namsaidia ili naye siku moja aniokoe katika dhiki fulani. Unaona, unaweza kumkuta mtu kwambia bwana, sisi mimi na yule bwana huwa kawaida yetu tunakopeshana. Hawezi kumkopesha mtu ambaye hajakopeshana naye, au ataraji kwamba yeye na yeye kesho pia nikiwa na shida atanisaidia. Ni kama vile tulivyozoea katika mazishi. Katika mazishi watu wanapokwenda mazishini, huwa kuna kitabu ambacho watu wanaandika majina ya aliyetoa mchango wa mazishi. Kienda katika vijiji huko ndio tunavyoishi. Kila mjumbe ana kitabu chake pale, huwa anaandika watu wake wa kitongoji kile kwamba fulani katoa, fulani katoa, fulani katoa. Alafu kuna rekodi inawekwa kule, fulani si mtoaji. Siku akipatwa na jambo kama lile, hutangazwa waziwazi kwamba bwana wewe si mtoaji, kwa hiyo na sisi hatukupi. Sasa hiyo sio liwajhillahi, sio kwa ajili ya Allah ile, kwa sababu wewe unatoa ili kesho upewe, sio kwamba unatoa kufanya taazia ya kisheria kumpa yule aliyefiwa, kama ambavyo amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam imetuamrisha. Anapopatwa mtu na msiba, anatakiwa kupewa taazia, kutiwa nguvu kwa maneno na kwa kumpa kitu. Tunapokwenda kuzika, tunatakiwa kwenda kumpatia taazia yule mfiwa. Lakini wewe unatoa pesa inaandikwa na unafuatilia kabisa kwamba bwana umeniandika bwana, hiki ni kitongoji fulani bwana. Tena sasa wakati wa kutangaza ile pesa vile vitongoji, asisikie sasa kwamba kitongoji chake kimetoa, atakuwa mkali. Hata kama uko peke yake atakiwa atangazwe sehemu fulani wametoa sehemu fulani kitu fulani. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hii sio liwajihillahi, hiki ni chama, si kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, bali kusaidiana tu kwamba siye kapata tabu, Kwa hiyo naweka kesho na mimi nipewe. Si hivyo. Unapomkopesha mtu utaraji kwamba unamkopesha kwa ajili ya kutaraji ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama atakulipa, lakini ukimkopesha kwamba namkopesha huyu kwa vile ni mhitaji, nikitafuta radhi za Allah, yule hata akikulipa pesa yake bado una ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia hivyo hivyo unapomlisha mtu usitegemee kwamba na yeye kesho anilishe, bali unampa, unamlisha na kumsaidia misaada mbalimbali kwa lengo tu la kutafuta radhi za Allah, huku ukisema innama nut'imukum liwajhi llahi, kwa hakika si vinginevyo bwana tunakulisheni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. La nuridu minkum jazaa wala shukura, hatuna haja sisi kwamba ati baadaye mtulipe au baadaye mtushukuru, mtutangaze kwamba sisi ni watu wazuri, watu watoaji. La, usiwe na fikira hiyo katika tendo lako lolote unapolifanya. Waqala ta'ala, na akasema Allah tukufu kwamba man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Man kana yuridu alhayata dunya, mtu ambaye anataka starehe za dunia, wa zinataha, na mapambo yake, nuwaffi ilayhim a'malahum fiha, tunawalipa watu hao amali zao humo katika dunia. Kwa maana yule anayefanya hayo matendo si kwa ajili ya malengo mengine, ila anataka maisha ya dunia yamwendee vizuri. Na hapa inaingia matendo yote mwanadamu anayoyafanya, hapa yanaingia yote matendo yote unayoyafanya. Je, unayafanya kwa malengo gani? Hasa yale matendo yako yenye kuchukua muda. Kwa mfano kazi zako unapozifanya, biashara zako, huyu ni mkulima. Je, unapofanya mambo kama yale huwa unafanya kwa malengo gani? Wataka maisha ya dunia, starehe za dunia na mapambo yake, ndio maana unafanya biashara, lengo tu kwamba uwe na uwezo wa kujenga na kuishi, uwe na sofa, uwe na TV ndani, starehe zako zikae vizuri, uwe na nguo nzuri za kuvaa, uwe na uwezo wowote kwa chochote unachotaka ukifanye. Ikiwa lengo ni hilo, ndio wewe unazungumzwa hapa. Man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha, mtu ambaye anakusudia starehe za dunia na mapambo yake kwa hizo kazi zake anazozifanya. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, nuwafi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun, hawa watu tutalipa ujira wao. Si ametaka nyumba dunia, watajenga, wataishi vizuri, watakula chakula kizuri, watavaa vizuri, watakuwa na gari zuri na kila kitu kizuri watakuwa nacho. Tutawalipa humo katika hiyo dunia, wala hawatopunguziwa. Kiweka pesa zako au ukizitumia pesa zako, unazitumia mwenyewe, upunguziwi, hakuna mtu anayekunyang'anya. Wataka starehe za dunia utazipata, ndio malengo yako. Akasema ulaika laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Lakini kwa hali hiyo basi, huyu mtu ambaye malengo yake ya kuhangaika huku na huko ilikuwa ni dunia, hakukusudia akhera kwa kazi yake hiyo, basi laisa lahum fil akhirati illa an-nar, huko akhera hana isipokuwa moto. Kwa nini? Hakuishughulikia akhera, hakuikusudia akhera kwa kazi yake ile aliyoifanya. Wewe siku zote unarauka asubuhi unakimbia huku na huko, kumbe lengo lako ni dunia ikae vizuri tu. Huna malengo ya akhera kwenye kazi yako ile, hukusudia akhera kwenye kazi yako ile. Haya tushaeleza sana mara nyingi, vipi kukusudia akhera ukienda kazini, vipi kukusudia akhera ukienda shamba, vipi utakusudia akhera ukienda sokoni, vipi utakusudia akhera ukienda ukisafiri, ili iwe ni kwa ajili ya akhera. Ile kazi zako zile ziwe ni wasila, ni kama daraja tu ya kukutafutia matumizi ya lazima ili uweze kusimamisha amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Tukapiga mfano kwamba kwa mfano wewe umekuja msikitini hapa, umevaa, ni miongoni mwa sharti za swala saturul aura, Kwamba huwezi kuswali mpaka uwe umejistiri, umevaa nguo. Nguo ile utaipata kwa njia gani? Lazima ukimbie pale, ufanye kazi fulani, ulime, ufanye biashara, uende ofisini. Malengo ni hayo. Ukipata ile pesa uweze kununua nguo, ujivike, utimize ile amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huku ndio kukusudia akhera. Hivyo hivyo unafanya ile kazi ili uweze kupata pesa, uweke kitu tumboni, usimame utimize wajibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mengineyo. Hivyo hivyo ufanye ile kazi upate uwezo ujenge kibanda ambacho kibanda kile itakuwa sababu ya kujistiri na mvua na jua na upepo na vinginevyo ambavyo vikikupata hutoweza kutimiza wajibu wa Allah. Uwe unakusudia akhera katika shughuli zako hizo na mfano wake. Kwa hiyo kinyume cha hivyo, ikiwa umekusudia dunia tu kwamba mimi ninataka yaishie hapa tu nistarehe nifanye hivi, ndio wewe akhera huna kitu. Sasa amali zote unazozifanya waweza kuziweka katika ikhlasu, hata kama utashinda shamba, hata kama utashinda sokoni, waweza kufanya ikhlasu katika amali ile ikawa ni ibada tu, unaandikiwa thawabu. Kinyume cha hivyo utakuwa unafanya kwa ajili ya dunia, na hii ndio sera ya makafiri, sio Waislamu. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hiyo ndio dhana ya watu waliokufuru. Wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batilan, hatukuumba mbingu na ardhi na vilivyomo humo kwa batili, yani kwa bure bure, kwamba kwa lengo la dunia. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hiyo ndiyo mipango na dhana za watu waliokufuru, kwamba wanataka kustarehe duniani, wale wanywe, wawe na uwezo wa kipesa na magari na nini. Hiyo ndiyo dhana zao, hawafanyi yote yale kwa ajili ya akhera. Hii si dhana ya Muislamu. Muislamu kila analolifanya atakiwa aliegemeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba anafanya hivi kwa ajili ya kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anasema ulaika laysa lahum fil akhirati illa an-nar, watu hao hawana huko akhera isipokuwa moto. Wahabita ma sana'u fiha, na yale yote walioyafanya katika hiyo dunia yataporomoka, yataishia huko huko duniani, hakuna kilichokwenda akhera hata kimoja. Wabatilun fiha ma kanu ya'malun, na amebatilika humo waliokuwa wakiyafanya. Ndugu zangu, tutahadhari sana, tuwe na ikhlasi katika matendo yetu, yale yawe yale ya msikitini ambayo tunajua ndio ibada, kwa mfano kuswali, kufunga na kutoa zaka na swadaka na matendo mengine mazuri, na hata yale tunayoitakidi sisi kwa uoni wetu kwamba haya ni ya dunia, pia yatakiwa tuwe na ikhlasi wa kuyafanya, tuyaelekeze akhera ili tusipate hasara. Katika hadithi ambayo ni maarufu sana, hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, qal, akasema kwamba innamal a'malu binniyat, yani qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii inaitwa hadithu al-ahad ambayo imepokelewa na Umar ibn al-Khattab, sio wengine. Umar ibn al-Khattab ni khalifa wa pili tunavyofahamu. Sasa yeye kamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema hadithi au maneno ambayo maneno haya ndiyo msingi mkubwa wa amali ambazo ni za ndani. Hii ndiyo mizani ya amali za mtu, zile ambazo ni za moyoni, ndio msingi au ndio mizani ya kujipimia nayo. Akifanya amali yoyote aiweke katika mizani hii hapa. Akasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, innamal a'malu binniyati, kwa hakika si vinginevyo kila amali anayoifanya mtu basi huzingatiwa nia yake aliyoitia katika amali ile pale moyoni. Ile unayoifanya wewe, Allah subhanahu wa ta'ala huangalia nia yako, ana uwezo wa kuyajua yaliyo moyoni mwako, anaangalia vizuri tu, wala hana shida. Usije ukaona wewe kwa vile moyo uko ndani basi hii ni yangu tu, hakuna anayejua. Naam, katika wanadamu hakuna anayejua, si twahukumiana kwa dhahiri, lakini anatawala sehemu ile ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yeye anazingatia yale unayoyanuia unapofanya amali.
Akasema innamal a'malu binniyat, kwa hakika si vinginevyo kila amali anayoifanya mtu kuzingatiwa ile nia aliyoikusudia katika moyo wake. Wa innama, na kwa hakika si vinginevyo, likulli mri'in ma nawa, kila mtu ana nia yake anayoinuia pale anapofanya amali fulani, pale anapofanya jambo fulani. Faman kanat waman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, yule ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi kuhama kwake kutakuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, kwa maana atalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, na yule ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya dunia ili aipate au mwanamke aweze kumuoa, basi atalipwa kulingana na nini? Na huko kuhama kwake huko, hayo aliyoyahamia atalipwa. Ndugu zanguni, kila mmoja aliyekuja hapa alipotoka kule mjini ana lengo la kuja hapa msikitini, kwamba lengo nini? Hili ndilo analoliangalia Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wako. Umekuja kuswali hapa kwa lengo gani? Au unakwenda msikitini kwa lengo gani? Sio hapa tu, popote, kwa lengo gani? Sasa wale ambao walikuwa wakihama kutoka Maka kwenda Madina, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaruhusu na kuwaamrisha maswahaba wahame kwenda Madina, aliwaamrisha wahame kwa ajili ya kwenda kuhami dini yao. Kwa maana pale Maka walikuwa wako katika dhiki, Makureishi wanawaandama na kuwaadhibu, wengine kuuawa, hawana ile fursa nzuri ya kutekeleza maamrisho ya Mola wao. Hawa wanadamu wakati huo walikuwa wanawadhiki. Ikatokea fursa kwamba kuna mji kwanza walikwenda Habasha, wakaenda kule kwa ajili ya kwenda kunusuru dini yao. Hii pia inazingatiwa katika nchi ya Najashi, inazingatiwa hii kwamba je, wamekwenda kule kwa ajili ya nini? Wakaenda kule. Baada ya hapo Makureishi walipofahamu wakatoka wakatoa Makureishi wengine wakina Amru bin al-As kwamba nendeni kule mkawachukue wale watu kule kwa ule mfalme, mpelekeni zawadi, mumwambie kuna jamaa wametoka katika mji wao hali ya kuwa wametukana miungu wa baba zao, wakakimbilia huku kwako, hebu tupatie wazee wa Kikureishi wametuma tuwarudishe kule, kuna zawadi hizi na hizi na hizi. Yule bwana akasema sawa, mimi siwezi kuwatoa tu mpaka kwanza niwasikilize. Haya, njoni nyinyi, mmekuja huku kwa ajili ya nini? Wakaeleza sababu zao ni hivi na hivi na hivi. Mwenyezi Mungu ametuhurumia akatuletea mtume, tulikuwa tukiuana wenyewe kwa wenyewe, tukiabudu vitu vya kutengeneza, tukila riba, tukila mali ya mayatima, tukipigana hovyo na mambo mengi wakaeleza. Sasa tumeletewa mtume, tulipokuwa tukimfuata mtume yule, hawa wanatukera, hawataki. Ndio mtume wetu akatuamrisha kwamba nendeni, kuna nchi, kuna mfalme huyo sio dhalim. Akamwambia kwa nini amefikiria hivyo kwamba mimi siwezi kuwadhulumu? Anasema kwa sababu wewe ni katika watu wa kitabu, mnafuata kitabu cha Mwenyezi Mungu na kinakataza dhulma. Yakaendelea mazungumzo, ehe, nyinyi mnasemaje juu ya Isa? Baada ya wale kuona wameshindwa katika hoja, huu hawa wanamtukana Isa Yesu, hao hawaamini hivi na hivi na hivi. Akawauliza, he, nyinyi mnasemaje juu ya Isa? Wakasema tunasema kama kitabu chetu kinavyosema. Ina maana katika kitabu chenu kuna lolote linalozungumzwa juu ya Yesu Isa? Akasema naam. Hebu sogea, soma na kusikiliza, sema yale ambayo yamo katika kitabu chenu. Akasikiliza ule bwana jinsi alivyomuingia mpaka machozi yakamtoka, ikawa sababu ya baadhi ya aya kushuka, wa idha sami'u ma unzila, ile sura ile ni juzuu ile ya 7 pale inapoanzia kwamba wanaposikiliza yale yaliyoteremshwa macho yao hutoa machozi. Ni yule mfalme Najashi akasikiliza, akamwambia bwana, haya yaliyo katika dini yenu na yale ya Isa havina tofauti, yote yanatoka katika asili moja.
Akawaambia wale Makureishi, bana, siwezi kuwakabidhi hawa jamaa hata munipe mlima wa dhahabu, siwezi kuwapatia. Ondokeni na wewe Jafari na wenzako, nendeni popote katika nchi yangu, muishi mnavyotaka mpaka Mungu aamrishe kuondoka. Lakini ilizingatiwa wamekwenda kwa lengo gani? Si huko tu hijra ya Habasha na hijra ya Maka kwenda Madina, ikawa watu wanakwenda kule. Mtume akaletewa habari, akaambiwa kuna mtu kaposa katika kabila fulani. Unaona bwana? Na yule mtu alipotaka kumuoa yule mwanamke kaondoka na watu wake kenda Madina. Sasa naye akaamua kuhama kwa ajili ya kwenda kumuoa yule mwanamke. Kuna ambao walikuwa wanafanya biashara pia pale Maka, wateja wao ni wale maswahaba wanawauzia. Sasa wameondoka, watamuuzia nani? Wanaamua nao kwenda, biashara yao ikaendelee. Ndio Mtume akasema maneno haya, yule ambaye lengo lake la kuhama ni dunia, kwa maana akafanye kazi apate biashara yake iwe mzuri, unaona, au yule ambaye lengo lake kwenda kuoa, basi atalipwa kutokana na yale. Ndio hivyo hivyo, kila amali unayoifanya yategemea unanuia nini katika moyo wako. Hasara na faida inapatikana katika nia. Ukikosea katika nia ikawa una tamaa ya vitu vingine, wallahi itakuwa ni hasara ya hali ya juu, itakuwa ni hasara ya hali ya juu. Wajaa inda almuslim min hadithi Abi Huraira qala, na pia ikaja hadithi nyingine kutoka katika Sahihi Muslim kutoka kwa Abi Huraira amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Allah ta'ala, anasema Allah mtukufu, hadithu al-Qudsi, anasema, sikilizeni vizuri ndugu zanguni, ana aghna shurakai anishirki, mimi ni mwenye kujitosha mno, mimi ni mwenye kujitosheleza mno sana. Unaona, kutokana na wale wenye kugaiwa amali ambayo imeshirikishwa kwa watu wengine, mimi ninajitosha na hali nilionayo, sihitaji amali ya kugaiwa. Wakiletwa wawili watatu ambao twatakiwa tugawane amali fulani, basi mimi nimejitosha na yale nilionayo, nitamuachia au nitawaachia wale ambao wanatakiwa mimi na wao tugawane na hiyo amali, nitawaachia yote, sihitaji hata mimi sehemu ndogo katika amali hili. Kwa maana yake ni kwamba yule mwenye kufanya amali yoyote akitaraji ujira kwa Mwenyezi Mungu, lakini kuna na maslahi mengine ambayo anataraji ayapate, sio ujira wa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Kwa mfano, kafanya kaja hapa ili naye ajulikane, yule jamaa siku hizi anaswali, lengo ni hili. Kaja hapa kasikia watu wa Answari wale wanashikamana na hadithi za Mtume, wanafanya mambo yao kulingana na maelekezo ya Mtume, naye akasema mimi niende ili nionekane katika wale. Sio lengo la kwamba na mimi shikamane na hadithi za Mtume au na Sunna, nionekane kwamba katika Answari bwana wanatajika vizuri, na mimi ni hivyo bwana. Si lengo la kwamba nafuata amri za Allah na mafundisho ya Mtume, ikawa na lengo lingine, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuachia na hao ambao umewashirikisha. Ile amali anawaachia hao ambao unataka wewe wagawane na Mwenyezi Mungu. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala hana haja ya gawio katika amali, yeye anajitosheleza. Kwa hiyo asema man amila amalan, mwenye kufanya amali yoyote, ashraka fihi ma'i ghairahu, ananishirikisha mimi katika amali hiyo na mwingine, anasema taraktuhu wa shirkahu, nimemwachia mimi amali hiyo na huyo mshirika wake aliyekusudia angaie naye, hataki hivyo. Kwa hiyo tahadhari, unapofanya amali iwe kwa ajili ya mmoja tu ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, hili ni sharti la kwanza la kukubaliwa amali, kuwe na ikhlasi, iwe kama hivi tulivyoeleza kwa ufupi, ili ndiyo amali yako unaoifanya iweze kukubaliwa. Kinyume cha hivyo utakuwa unapata hasara katika matendo yako. Aqulu qawli hadha wallahu a'lam.
Bismillah, alhamdulillah, wa sallallahu wa sallim wa baraka ala Muhammadi wa ala alihi wa sahabihi wa sallam wa ba'd. Ahibati fillahi, usi nafsi awalan thumma usikum bitaqwallahi azza wa jalla. Ahibati fillahi, tunapoendelea kuangalia sharti ya pili ya kukubaliwa amali, kukubaliwa ile swala ambayo umeifuata hapa ili uiswali, ili ikubaliwe, basi ushikamane na sharti hizi ambazo tunazitaja. Sharti ya kwanza, uifanye kutafuta radhi za Allah peke yake, usiwe na nia nyingine katika moyo wako. Sharti ya pili ni muwafaqatul amali lishar'i alladhi amara Allah ta'ala an yu'bada illa alla yu'bada illa bihi, kwamba iafikiane hiyo amali unayoifanya na sheria, yani ule mpangilio, iafikiane na sheria ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba asiabudiwe isipokuwa kwa sheria hiyo. Ile amali unayoifanya iwe haifanywi kwa maelekezo ya yoyote mwingine ila kwa maelekezo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amali ni kweli imeamrishwa na Allah unayoifanya, lakini namna ya kuifanya, ule utaratibu wa kuifanya amali ile lazima uwafikiane na utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka amali hiyo ifanywe, yoyote unayoifanya. Na hapa ndio wengi tunapoangukia. Yaani hapa ndio tunapoangukia. Naam, tunaswali, tunafunga, lakini kwa utaratibu upi? Naam, tunampenda Mtume na kumswalia, lakini kwa utaratibu upi? Naam, tunawaombea ndugu zetu waliokufa, waliotangulia, ni amri ya Allah. Alladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ni amri ya Allah, lakini kwa utaratibu upi? Ndio hapa. Kwa hiyo muwafaqatul amal, kuwe na maafikiano katika amali lishar'i, na sheria alladhi amara Allah ta'ala, sheria ambayo ameamrisha Allah mtukufu, alla yu'bada illa bihi, kwamba asiabudiwe isipokuwa kwa sheria hiyo, kwa taratibu hiyo. Wa huwa mutaba'atu nabii sallallahu alaihi wasallam, nako ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaona eh? Fima jaa bihi min shara'i, katika yale aliyokuja nayo katika sheria, katika taratibu za kufanya ibada. Faqad jaa fil hadithi, imekuja kwa hakika katika hadithi anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, kwamba yeye amesema, man amila amalan, mwenye kufanya amali yoyote, iwe ni swala, iwe ni funga, iwe ni zaka, iwe ni sadaka, iwe ni tasbihi, iwe ni tahmidi au tahlili au istighfari au amali nyingine yoyote, mwenye kufanya amali yoyote katika hizi amali, laisa fihi amruna, amali hiyo haina maelekezo yetu, haina maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ehe, wewe unafanya istighfari, unafanya vipi? Je, mtume wako aliyetumwa kwako kakuelekeza vipi ufanye istighfari? Ah, wewe unaniswalia, ndio. Je, nimekuelekeza vipi kuniswalia? Naam, wewe unawaombea waliokufa, ndio. Kwa utaratibu upi unawaombea hao waliokufa? Kwa hiyo man amila amalan, mwenye kufanya amali yoyote, laisa fihi amruna, amali hiyo haina maelekezo yetu, yani maelekezo ya mtume kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa raddu, hiyo amali yanarudishiwa, haitambuliki kule. Zifikirieni Na muziangalie amali zenu mnazozifanya, mnashikamana nazo. Kila moja unaoifanya angalia ndani yake Mtume kaielekeza vipi ndio uifanye. Subhanallah, siku la kwetu, sikuvaa kwetu, sikulala kwetu, sikuzungumza kwetu, sikusafiri kwetu, sikufanya biashara kwetu, sikuingia kwetu maofisini. Hizi zote zinataraji kwamba upate ujira kwa Allah unapozifanya. Hebu angalia sasa Mtume kazielekeza vipi? Jamani, amali zetu nyingi hazina maelekezo ya Mtume, kwa hiyo ni za bure tu, hazina kazi. Nyingi tunazozifanya, wacha sasa zile amali za kujitafutia riziki, huku watu ndio wanajiona wako huru kabisa. Kwambia tunakwenda fantashiru sasa, yani aona kule ndio uko huru kabisa, na bado tu hata zile za msikitini watu wanazifanya kinyume cha utaratibu aliyoueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hatari sana, hii ni hatari sana. Amali nyingi tunazozifanya ni za bure. Qala Ibn Rajab, anasema Ibn Rajab, hadha alhadithi, hadithi hii ambayo tumeisoma punde, man amila amalan laysa fihi amruna fahuwa raddu. Anasema hadithi hii kwamba aslun adhim, ni msingi mkubwa, min usuli lislam, katika misingi ya Uislamu. Wa huwa kalmizani lilamali, nao msingi huu kama mizani ya matendo, kama mizani ya matendo, fi dhahiriha, kwa dhahiri yake. Yani hii hadithi ni msingi wa dhahiri ya matendo ya mtu. Haya unayoyafanya wewe, hebu tupe maelekezo yake kutoka kwa Mtume kwa dhahiri, hatujaenda ndani ya moyo wako. Ndani ya moyo wako kuna mizani nyingine ile tuliyoitaja, innamal a'malu binniyat. Sasa dhahiri ya haya matendo, kabla ya kwenda batini yake, dhahiri yake haya unayoyafanya, hili unalolifanya ambalo unadai ni ibada wewe, hebu tupe maelekezo kutoka kwa mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, kakuelekeza vipi? Kakuelekeza vipi ulifanye? Unafanya tu bora imeitwa ni ibada. Je, ina maelekezo gani kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo akasema huu ni msingi mkubwa katika misingi ya Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu gani? Asema kwa sababu kalmizani lilamali fi dhahiriha, ni kama mizani ya matendo kwa dhahiri yake. Kama anna alhaditha, kama ambavyo hadithi innamal a'malu binniyati ile tuliyoisoma, anna yani mizana lilamali fi batiniha. Hadithi ziko mbili. Ile hadithi ya kwanza tuliyosoma innamal a'malu binniyati, kwa hakika kila amali zinazingatiwa nia. Hiyo ni mizani ya matendo yako kwa upande wa moyo, batinika, katika ndani yako. Na hii hadithi kwamba mwenye kufanya amali yoyote haina maelekezo yetu kwa dhahiri, kwamba hii ni mizani ya matendo yako kwa dhahiri. Kwa hiyo matendo yako yanapimwa yale ya dhahiri na yale ya batini. Ya dhahiri yanapimwa kwa kufananishwa na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii swala unaoswali wewe, hebu tuelekeze vipi kakufundisha Mtume uiswali. Na wale wako uswali huna maelekezo ya Mtume ikawa unafuata tu. Kwa maana amali yoyote yenye kufanywa haina ilmu, yani mwenye kuifanya hana ujuzi kwamba ameuchukua sehemu fulani ujuzi wa amali fulani kwa ushahidi wa hadithi wala wa aya, akawa anaifanya, hata kama ataswibu atafanya vizuri, lakini maadamu anabahatisha, hiyo amali haitakiwi, haikubaliwi. Hata kama utafanya vizuri, lakini huna ulipoegemea, basi haikubaliwi amali hii. Hapa unaonekana uwajibu wa kusoma, ili kile unachokifanya uwe unajua umetegemea wapi. Mimi ninaposujudu Mtume kafundisha vipi sijida wapi? Ninaporukuu Mtume kafundisha rukuu iwe vipi wapi? Kwa maneno yapi? Ndugu zanguni, hapa unaonekana wajibu wa kukaa chini na kusoma, kuyajua haya mambo. Kinyume cha hivyo tutakuwa tunainama tu. Hata kama utamfuata imamu, unamfuata imamu, lakini watakiwa na wewe uwe unajua kwa nini tuna rukuu, ni wapi pameamshwa rukuu. Je, nikiitishwa sasa hivi nitoe ushahidi wa kauli ya Mtume kuhusu rukuu, nitautoa?
Ikawa watu wanafanya ibada tu, na katika mambo ambayo ni mabaya mno ndugu zanguni, kwa misikitini, na watu hao wameelezwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wenye kwenda kuswali misikitini na kutoka tu, wanakwenda wanaswali wanatoka, yani wao wanakwenda kuswali na kutoka tu, kuswali na kutoka tu, kuswali na kutoka tu, siku zote kuswali na kutoka tu. Hasa kuswali na kutoka, hii dini unaichukua wapi? Hii dini ni ya kuinama na kurukuu bila kukaa chini na kuelekezwa kwamba hapa umerukuu kwa ajili ya nini na unarukuu vipi. Ni kuswali na kutoka tu, ndio tulivyozoea. Hii ni hasara ndugu zanguni, tuchunge sana hasara hii, ni hatari. Twaenda kwenye hasara sisi. Anasema kwamba ni mizani ya nini? Ya dhahiri ya matendo, kama ambavyo hadithi ile ni mizani ya batini ya matendo yetu. Anna kulla amal la yuradu bihi, kwamba kila amali ambayo haikusudiwi katika amali hiyo wajha Allahi ta'ala, kutafuta radhi za Allah mtukufu, falaisa liamili fihi thawabu, yule anayefanya amali ile hana thawabu. Wakadhalika, hivyo hivyo, kullu amali, kila amali, la yakunu alaihi amrullahi wa rasulihi, haiwi ndani yake, yani kila amali ambayo haina ndani yake kuna maelekezo ya Mwenyezi Mungu na maelekezo ya Mtume, fahuwa mardudu, hiyo inarudishwa. Kila amali mardudu ala amilihi, yarudishwa kwa huyo mtendaji wake. Ndugu zangu, kila mmoja atakiwa kujiweka katika mizani kuhusu zile ibada anazozifanya. Lazima utafute aliyeamrisha ibada ile na kaielekeza ifanywe vipi. Wa kullu man yahduthu fi dini ma lam ya'dhan bihi Allahu wa rasuluhu falaysa min alladhina falaysa min ad-dini fi shay'in. Hivyo hivyo kila ambaye atafanya amali ya uzushi, atazusha ibada yoyote katika hii dini, awe ameizusha yeye au awe anafanya ibada iliyozushwa katika hii dini, basi ambayo haijaamrishwa na Mwenyezi Mungu, kwa maana ikafundishwa na Mtume, kama tulivyozoea mambo ya maulidi, kwamba haya ni mambo ambayo hayajaamrishwa na Mwenyezi Mungu wala mtume wake. Hizi sherehe zinazofanywa, hizi ibada zinazofanywa, kwa mfano mfunguo sita au si mfunguo sita tu, haya tuna sijui maulidi ya mfunguo mbili, sijui maulidi ya mfunguo tatu, sijui maulidi ya fulani, maulidi ya fulani, hata kama yameitwa ya Mtume, lakini maulidi haya ya Mtume Mwenyezi Mungu kayaamrisha wapi katika Qur'ani? Je, Mtume kayaelekeza yafanywe vipi? Huo ni mfano hai. Maulidi yanafanywa lakini hana maelekezo ya Mtume. Hebu tuelekeze Mtume kayafanya vipi na uwanja upi na tarehe ipi na maswahaba wapi wakayafanya haya. Hebu tuelekeze baada ya kufiwa Mtume kawaweka wapi maswahaba wakafanya hitima siku ya tatu na kupika wali na nini? Hebu tuelekezeni. Mtu atatafuta kila aina ya ushahidi ili alitetee hili, lakini hakuna. Mtu atatafuta pa kusimama alete sijui lugha, hapa inasema hivi, hapa inasema pale, yani ili tu alitetee lile, lakini dhahiri ya mambo hakuna. Huo ni mfano wa kiibada, kwamba ibada hiyo unayoshikamana nayo wewe, tuelekeze wapi kaiamrisha Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume yametuelekeza tuifanye vipi. Na hasara iliyoje kwa watu ambao hawajui hata namna ya kumwombea mtu aliyekufa, hususan mzazi wake. Wallahi hasara kubwa hiyo ndugu zanguni. Yaani mtu amekaa mwaka mzima au mwezi mzima au wiki nzima au kutwa nzima hajui yamuombee vipi mzazi wake, na wakati mzazi yule kaacha rasilimali yake ambayo ndio huyu mtoto maskini hajui, asubiri mpaka mwaka ambiwa sijui kuna hitima za kumbukumbu, ndio anakimbia kutafuta ng'ombe kuleta na michele, aona amefanya jambo.
Kafanya jambo eti kamuombea mzazi wake. Yani huu ni msiba, huu ni msiba. Wewe kijana umekaa, mzazi wako kafa, hujui namna ya kumuombea kwa Mwenyezi Mungu, mpaka usubiri mwalimu aje uchinje ng'ombe, mipilao sijui na nini. Ona ndio dua zimeenea, kumbukumbu sijui kumbukumbu. Subhanallah, haya mambo hakuna ndugu zanguni katika dini, hayapo hayo. Kwa hiyo anasema katika dini hakuna kitu chochote mwenye kufanya ibada ambayo haijaamrishwa na Mwenyezi Mungu wala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amara an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha bitibai sunnatihi wa hadihi wa luzumihima, na Mtume ameamrisha kufuata sunna zake, yani mwenendo wake, matendo yake aliyofanya na maneno yake, watu ndio watakiwa kushikamana naye na uongofu wake, na ameamrisha watu washikamane navyo hivyo. Qala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alaikum bisunnati, jilazimieni na suna zangu, ni juu yenu kushikamana na suna zangu, wa sunnati alkhulafai rashidina almahdiyin min ba'di, na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu walioongozwa baada yangu. Adhu alaiha bin nawajidhi, akasema Mtume, shikamaneni na hizo suna mfano wa mtu anavyoshika kitu kwa meno ya magego, shikamaneni nazo sana. Wahdhar min albid'a, na tahadharini na ibada za uzushi ambazo sikuziamrisha wala Allah subhanahu wa ta'ala hakuziamrisha. Na akasema wa iyyakum wa muhdathatul umur, tahadharini na mambo yaliyozuliwa. Fa inna kulla bid'atin dalala, kwa hakika kila uzushi ni upotofu. Ukishikamana na ibada ambayo haina mafundisho ya Mtume, ujue unakwenda porini, utapoteza muda wala haitalipwa, na hakuna hasara siku ya Kiyama kama utakapokuta una muda umeupoteza duniani, utatamani urudi, lakini hakuna namna ya kurudi. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, anasema Ibn al-Qayyim, fa inna Allah azza wa jalla ja'ala al-ikhlasa wal-mutaba'ata sababan liqubuli au liqabuli al-a'mal. Asema Ibn al-Qayyim, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala kaweka ikhlasi na mutabaa, yani ikhlasi kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mutabaa kumfuata mtume katika kila amali, sababan ni sababu mbili ambazo liqabuli al-a'mali, ndiyo sababu ya kukubaliwa amali. Faidha fuqida, zitakapokosekana, lam tuqbalu al-a'mal, matendo ya mtu hayakubaliwi. Ndugu zanguni, kila mmoja aichukue kwamba hii ni kazi ya ziada nyumbani kwake, aende ya hisabu haya matendo ninayoyafanya nayafanya kwa lengo gani? Nayafanya kwa ikhlasi? Na kama nayafanya kwa ikhlasi, ni wapi mtume kanifundisha nifanye hivi? Matendo ya maisha yako yote, mizani ya kukubaliwa ndiyo hiyo. Kinyume cha hivyo, ujue unapoteza muda katika maisha yako. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. فأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن.